Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الحمد لله الذي يقول إنك ميت وإنه ميت وبعد. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbul Izzatu Salam na kuzihitaji swala nyingi na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad pamoja na ali zake na masahaba zake na wale wote ambao wamekubali kukatazika na makatazo anayoyakataza Mwenyezi Mungu Rabbul Izzatu Salam. Ndugu zangu, yametosha mauti kuwa ni mawaidha, na kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'anul Karim kwamba kila nafsi itaonja mauti. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba mwenye akili ni yule mwenye kuwaza mauti wa ma ba'da al-maut. My brothers, life is too short. Ndugu zangu tuliohudhuria kuja kumsindikiza baba yetu, maisha ya duniani ni mafupi sana, tusikizane. Ndugu zangu tuliohudhuria, Mtume anatueleza na kutuambia kwamba kumetosha kuondokewa kwetu, kwamba ni mawaidha tosha, lakini huyo fasaha wa kusema ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatujuza na kutuambia kwamba mwenye akili ni yule mwenye kuwaza mauti na yule mwenye kuwaza mauti na baada ya mauti. Ndugu zangu, maisha duniani ni mafupi sana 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 sana. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Zarri, ya Abu Zarri, jadidi safinata fa inna albahri hamiqu, ewe Abu Zarri, ulitengeneze vyema jahazi lako, hakika ya bahari. Kwamba kila mwanadamu awe tayari kukatazika na makatazo yake Allah, awe tayari kujifungamanisha na sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwanadamu anapokuwa tayari kujifungamanisha na sheria zake Allah, akawa tayari kukatazika na makatazo anayoyakataza Allah. Allah ametoa ahadi ndani ya Qur'ani, Suratul Nabai, Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya mwisho iliyokuwa ni mwema. Ile lesti ni pisi, unakufa unaliliwa, unakufa unasikitikiwa, unakufa unahuzunikiwa. Kama baba yetu hapa amehuzunikiwa, amesikitikiwa, ameliliwa. Isifikie pahala wewe unakufa, jamii inashukuru kwa kufa kwako, jamii inashukuru kwa kuondoka kwako. Hakika huu utakuwa ni mtihani ambao ni mkubwa. Hakika pia adhabu za Allah ni kubwa sana. Nifunge maneno yangu mafupi, madamu Mtume anatuambia kwamba maneno yawe machache yenye kutosheleza na watu watakaoyaelewa. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, tuipe dunia mgongo. Wallahi hapa sisi tunapita. Unaposikia mtu kapata mwisho uliokuwa mwema, huyo mtu hajaandaliwa mwisho uliokuwa mwema, ila mtu amejiandalia mwisho uliokuwa ni mwema. Tuishi kwa kusameana, tuishi kwa kuridhiana. We supposed to be peace. Tusiishi kwa magomvi, tusio watu wa mabifu kwamba, lakini pia tusio watu wa kupeana pepo na moto, wa kuhukumiana. Tunagawa pepo na moto kama yule mtu mmoja anaitwa, mnamuita nani? Mnamuita Dulla Makabila, mwanangu pita huko. Hapana, Mungu sifa yake ni Ghafuru na ni Rahimu. Usije ukamhukumu mtu namna alivyo. Mimi sikudhani kuna mtu mmoja hapa mnamuita yule nani, sijui Juma Nuru, sijui Lokolo, yule mtu ameswalia jeneza, ameswalia maiti. Yule mtu tumeshirikiana naye. Lakini pia ndugu yangu, kila mmoja hapa anahitaji kumtaja. Wasanii tumeosha nao, sikutaraji kwamba wasanii wanajua mpaka zile dua za kuosha maiti. Ndugu yangu huyu mnamuita sijui bwana Divoice, kule anageuza maiti, anasoma dua mpaka masikio yangu yakawa yanasema hivi, ndio hawa hawa wasanii kweli ambao leo baadhi ya masheikh wanawapa moto, wanawahukumu. Tusihukumiane, anayetoa hukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hakuna mwenye kuweza adhabu za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu tuliohudhuria, tujitahidini tukae kwa upendo, tukae kwa kusameana. Usimhukumu mtu kwa ile appearance, ule muonekano wake, kwamba mtu fulani yule kadhaa, yule mtu fulani kadhaa. Tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kuhurumiana, tuishi kwa kusameheana. Tunapofanya hivyo tutapata mwisho uliokuwa ni mwema. Mwisho wa speech yangu hii niliyoombwa nami niseme, japo sikutakikana kusema, kwa sababu hapo wako mashehe wengi ambao wamenizidi kielimu na walatikikana waseme, ila wakasema Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri, kwa kutanguliza uweze kutoa nasaha japo kwa muda mrefu. Nafunga ujumbe wangu wa kusema, ndugu zangu wasio swali, wewe hujabarehe, hujakuwa, ifikie pahala basi tuliyoyafanya itoshe.
Ni vigumu sana, hakuna kitu kibaya kwa kusema Mungu hayupo alafu unakwenda unakutana naye. Tutenge siku japo za kuingia msikitini, ndugu zangu, hasa wasanii misikitini, Ijumaa muonekani, Idi mpaka Idi. Jamani, uongo ukweli? Vijana wengi hawaonekani msikitini. Basi ndugu zangu, hata siku moja moja, Mungu hana mabifu, Mungu hana mabifu ndugu zangu. Yaani kwamba mimi naingia leo Mungu atakuwa bifu? Hapana, Mungu ana bifu. Tuingieni msikitini. Maisha haya ni dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa adhabad daini wa adhabal qabr wa adhabal faqr. Rabbi, tukuomba mghufurie baba yetu huyu. Allah mghufurie baba yetu huyu. Allah mghufurie mzazi wetu huyu. Ajalie kabri lake kuwa miongoni mwa vyumba vya peponi. Allah usitizame pale alipokosea. Kwa huruma yako na kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muingize ndani ya pepo ya Firdausi al-A'la. Allah muingize ndani ya pepo ya Firdausi al-A'la. Allah, na sisi tukuomba warhamu mashehe zote waliokuwepo hapa, wa kiume na wa kike wote waliokuwepo hapa, ndugu na jamaa wote waliokuwepo hapa. Allah tukuomba na sisi tujalie mwisho uliokuwa ni mwema.
Amin.
Allah tukuomba tupe vifo vilivyokuwa vya kheri. Allah tukuomba utilie baraka katika ujana wetu, utilie baraka katika uzima wetu. Allah tutilie baraka katika riziki zetu. Allah, watu wote waliokusanyika hapo watilie baraka katika kazi yao, watilie nuru katika kazi yao, wafungulie katika kazi yao, wafungulie katika utafutaji wao wa riziki, katika utafutaji wao wa riziki. Hii masuala ya miziki, utafutaji wa riziki. Mungu atilie kheri katika utafutaji wao wa riziki. Mwenyezi Mungu tukinge na kila aina ya uadui. Mwenyezi Mungu tutilie salama katika maisha yetu, tutilie amani kwenye nchi yetu, tutilie utulivu katika nchi yetu. Ya dhal jalal wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alal mursalin walhamdulillahi
rabbil alamin.
Wapi? Inshallah taala Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.